Mwaka wa 90 nilishikwa na asthma hapa,
The year 1990, I was attacked by asthma here.
mwaka wa 90, na nikakaa hiyo 90 mpaka mwaka wa 2001.
1990. And I stayed the whole of 1990 to 2001.
Nimeteseka sana, nilikuwa nachemua saa yote nikiketi humu,
I had suffered so much. I was sneezing all the time when I sit here.
nikuchemua tu, kuchemua tu, kifua kinafungana, alafu hii pua hapa imeshindiliwa.
I sneeze, sneezing. My chest is congested and my nose, it is congested too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pumzi haiendi huku wala hakuna itokayo kule ndani kaja huku nje.
The breath does not come out. There is no breath coming out or going in.
Lakini hakuna siku nitafuta dhambi ya hii.
But there is no day I sought for a sin of this.
Kila saa naangalia ni nani huko kwetu aliye na asthma.
Every time I see who suffered from asthma back at home, who had asthma in our family.
Yeye alikuwa na asthma ni nani? Sasa nafikiria hakuna mtu hata mmoja.
So I think there's no one.
Sasa ni pumu gani hii?
Now what is this?
Yeye aliyekwambia mpaka ugonjwa huu uwe na yule huko kwenu ndio uje kwako ni nani?
He who told you that maybe you have to inherit the disease, then it comes to you. Who is he?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema dhambi zako mwenyewe ndizo zinakuletea matatizo.
And the Bible says that your own sins is what brings you complications.
Nikakaa hapa miaka 11.
I stayed here for 11 years.
Mimi nateseka, lakini sitafuti dhambi yangu.
I was suffering, but I was not seeking for my sin.
Nasema ni nani huko kwetu alikuwa na asthma?
I say, who back at home suffered from asthma?
Mimi sijamuona.
I have not seen one.
Inakuwaje pumu inakuja kwangu mimi?
How come I have asthma?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Disemba ya 2001, Jumatano ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana, nilikuwa nimetoka Temeke nikaja hapa, alafu nikawa nirudi huko bado Jumapili tatu, nikachukua washirika.
But December 2001, the first Wednesday, amen, I had come from Temeke and I came here, and I was to go back for 3 Sundays to take the followers.
Ile Jumatano ya kwanza ya Disemba ya 2001, mchungaji alikuwa anafundisha hapa.
The first Wednesday of December of 2001, the shepherd was teaching here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anafundisha hapa.
He was teaching here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikashangaa sana.
And I was very much surprised.
Nikaletewa hilo neno ng'aa.
That word was revealed to me.
Nikashangaa sana.
I was very much surprised.
Nimekaa hapa na watu watatu
I have sat here with 3 people who have suffered from asthma.
wenye asthma. Wawili hawakunidhuru,
2 of them did not hurt me, but one, I was so close to him.
lakini mmoja tulikuwa karibu na yeye. Na huyo mzee nilimsifu sana.
And that old man, I really praised him.
Kwa imani
Of faith, I really praised him.
nilimsifu sana. Nilikuwa nikakaa Eldoret kule, yeye anatumwa anakuja kupita na hapo.
I used to stay in Eldoret, and he passes by that place.
Anaenda Kaptagat.
He's going to Kaptagat, and there's a forest.
Na kuna forest huko, kuna baridi.
The place is very cold.
Anaenda huko.
He was going there.
Arudi na hapo.
He comes back.
Na yeye kila akisimama anasema ugonjwa wa kwanza nilipona ni pumu.
And whenever he stands, he says that the first disease I was healed of is asthma.
Lakini anateseka kabisa.
But he was really suffering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakuna siku aliyosema mbona mnanipeleka kwa baridi,
And there's no day he ever asked that, why are you taking me to the cold places?
naye mnajua nina asthma mimi.
And I know that I suffer from asthma.
Hakulalamika hata siku moja.
He never complained even a single day.
Anarudishwa huko tena, anakuja kupita na hapo, anaenda Kaptagat.
He's taken back, then he passes by that place. He goes to Kaptagat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikamsifu yule mzee, ni mtu wa imani kubwa sana.
I really praise that man to be a man of faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa kuwa alikuwa analala hii gorofa hii,
No, because he was sleeping in that story building.
usiku kuna dirisha pale nyuma, kuna fomu imewekwa hapo, anaketi hapo, anaweka kichwa chake kwa hii dirisha akitafuta hewa, akitafuta hewa.
At night, there's a window on behind, and there's a bench. He sits on that bench. And he places his head on the window, seeking for air, looking for the air.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hata sina matatizo na hilo,
I do not have a problem with that.
lakini siku ile shetani alikuwa anataka kunishika sasa.
But that day the devil visited me.
Nikapita na hapo, nikaenda kujisaidia huko, nikarudi na hapo.
I passed by that window. And I went to relieve myself. I came by that place.
Sasa alitoa ngurumo mfano wa mtu aliyeshikwa koo kabisa kwa lazima.
So you hear him roaring, like someone who is really attacked.
Shetani akaja polepole
The devil came to me slowly and told me, but this old man,
akaniambia, lakini huyu mzee sinasemekana hata missionary alipoanza hakukaa sana, alikuja hapa.
it is said that when immediately missionary started, he came here.
Na missionary bado anafundisha dhambi hata leo, anafundisha laana hata leo.
And missionary teaches sin even today. He teaches about curse even today.
Yeye atakuwa huo muda wote hajaona dhambi yake.
Now all that time, hasn't he seen his sin?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au hajaona laana yake.
Hasn't his curse been revealed to him? Okay.
Anaonekana huyu mzee ni mtu wa aibu.
It appears this man is shameful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema haya na akae na aibu yake na mpaka atakaposema kweli.
Then I said, let him be with his shame, and until he will speak the truth.
Nikaingia kwa room.
Then I got to my room.
Sikumaliza wiki moja nikaanza kuchemua.
It did not take even a week. I started sneezing.
Hichi kifua hichi kilifungana hichi.
My chest was congested, and I really suffered.
Niliteseka magarini humo.
In my people spray in the vehicles.
Watu wanajipulizia mafuta humo. Hiyo ndio kitu haitakikani kabisa.
I could not withstand that.
Hata na vitambara vingapi
Even if I have so many handkerchiefs,
nitavitolea makamasi mpaka vijae.
I'll put the mucus on them until they are filled.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana, sina la kufanya sasa.
Because I have nothing else to do.
Sina la kufanya.
I have nothing else to do.
Ile mingoroto aliyokuwa nayo yeye ikaja kwangu.
The snoring, he was snoring, came to me.
Nikawa nikilala, mtu akiwa karibu atajua hapo vile ninavyongorota.
I could sleep. When one is nearby, he would know that someone is sleeping the way I snore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka siku moja ilikuwa saa 12 asubuhi
I remember one day at 6:30 in the morning,
na nimekaribishwa kule na Sami.
I had been welcomed somewhere.
Kuna wasichana wengi wanaraushwa asubuhi sana,
There were many girls. They are made to wake up early.
wanafanya usafi mle nyumbani.
Then they clean the place.
Sasa ikaja ile ya kumaliza maliza asubuhi,
Now, in the morning, the attack came to me.
ile ya kumalizia asubuhi ile.
The attack came to me in the morning.
Yaani nilitoa ngurumo mpaka wasichana huko nje wakamaka,
I mean, I really snored until the girls outside exclaimed, "What is that?"
nini hicho? Na mama alikuwa ametoka hapo nje kidogo, akarudi mbio, "Amka mwana, sasa hiyo nini sasa nini?"
And my wife was outside. She came back, "Wake up. Now, what is this you are doing?"
Nikamwambia ni nini?
Then I told her, "What is the problem?
Wewe usiku unangorota namna hii?
This is how you snore."
Ulisikia saa ngapi? Basi likaja hilo neno, kumbe mimi ndiye mhukumu huyo mzee.
So that word came. So I judged that old man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikashikwa na ipumu na sikupewa nafasi ya kutafuta dhambi yangu.
That's why I got attacked. I did not find chance to look for the sin.
Nikawa natafuta ni nani huko kwetu alikuwa na asma.
I was seeking who back at home had asthma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaonyesha hiyo siku ya Jumatano hiyo ya mwezi wa 12 mwaka wa 2001.
And it was revealed to me that Wednesday, in the month of December, the year 2001.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mazima yalikuwa, lakini yalikuwa amekataa kusoma hii Biblia.
All right. My eyes could not read the Bible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo dhambi hiyo nayo ikaja siku moja.
That sin too was revealed to me that day.
Dhambi nilifanya ni mtu mkubwa kama miaka 16, si mtoto mdogo.
The sin I committed when I was matured, around 16 years. I was not a small child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mtoto mdogo.
I was not a small child.
Nikaifanya na nimeokoka.
I committed it. And I was saved.
Sikuiona tangu ni mshirika
It was not revealed to me when I was just a member until when I came to preach.
mpaka nikaja kuhubirini hapa. Nikakaa miaka 16 nikiwa nahubiri hapa.
And I sat 16 years when I was preaching here.
Ndio hiyo dhambi ikatokea siku moja na hiyo ya pumu
That's when that sin was revealed to me, the same day the sin that made me suffer from asthma was revealed on Thursday.
hii. Siku ya Alhamisi nikamwendea mchungaji hapo ofisini.
I went to the shepherd at his office.
Nikaenda nikamueleza na vile nasumbuka.
I went and explained to him and the way I'm suffering.
Anasema hata mimi nakuona
And he told me that I see you here, but I'm defeated.
lakini nashindwa ni nini?
What is this?
Maana sijaona wewe mwenyewe unashughulika.
Because I've not seen you being concerned about it.
Nikamwambia ni kweli nafanya, lakini moyo wangu haujaja wakaona nitafute kwa nini nasumbuka namna hii.
I told him it's true. I do, but my heart has not to help me seek why I'm suffering.
Akaniambia hizi dhambi zote hizi dhambi ya hakika hii.
And he told me, these sins is a certain sin.
Mungu anasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema.
God says his certainty, he despises those who despise, but he gives grace to those who are humble.
Hii ni dhambi ya madharau, hii ni dhambi ya hakika.
This is a sin of despise, a certain sin.
Ukidharau utadharauliwa.
When you despise, you will be despised.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikachukua Biblia ya ambayo ilikuwa inakataa,
I took the Bible, the one I could not read.
basi nikaisoma makaratasi mengi tu, na kumbe macho yangu yamefunguka.
Then I read so many pages. And so my eyes were opened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile giza imeondoka, na kumbe asma sina tena.
The darkness had gone away, and I did not have asthma again.
Pua sasa napumua na pua, si mdomo tena.
Then I could now breathe well. I could not breathe through my mouth, and my nose was opened.
Hii nayo imefunguliwa hapa, palikuwa pameganda hapa, hapapitishi pumzi kwenda juu wala kutoka huko kuja chini.
This place was so numb. I could not breathe in well and breathe out well.
Nikalala na amani.
And I slept soundly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikaenda tangu wakati huo mpaka saa hii.
And it went from that time. It has never come again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nimefahamu kweli.
Because I had known the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.